Wiki moja hivi sasa tangu ambapo tuliweza kuona Time EP ya Lavalava ambayo ilikuwa inajumuisha ngoma 5 pamoja na bonus track moja ambayo ilikuwa inajulikana kama Wanangu. Ngoma ambazo zipo kwenye hiyo EP ya Lavalava ni pamoja na Ngekewa ambayo ndio ngoma namba 1, na tunaona namna ambavyo inaendelea kufanya vizuri, lakini pia kuna ngoma kama vile Ningefanyaje, kuna Aste Aste ambayo ameweza kumshirikisha Yami, msanii ambaye aliweza kutoka hivi karibuni kutoka kwenye record label ya The African Princess ambayo ilikuwa inamilikiwa na msanii Nandy. Lakini pia ngoma namba 4 ni Kiss Me ambayo pia ni single solo ambayo ameifanya yeye mwenyewe. Ngoma namba 5 ni VIP akiwa amemshirikisha Bill Nass, Bill Nenga. Ngoma hizo zimezalishwa na baadhi ya maproducer ikiwemo Pablo, lakini pia Mafeeling, kuna Gopa Beat ambaye pia alihusika kwenye baadhi ya ngoma hizi ambazo zipo kwenye Time EP ya Lavalava. Sasa bwana, siku ya leo Lavalava amekuja na tamko akisema kuwa mpaka sasa mimi ndio msanii pekee ninayeongoza kwa kufanyiwa fitna kila ninapotoa kazi zangu mpya, ila Mungu yupo na mimi. Akaweka hashtag Time EP Fire Fire, kwa maana kwamba inaendelea kufanya vizuri japokuwa amekuwa akifanyiwa fitna pale ambapo akiwa anatoa EP yake ama ngoma yoyote ambayo huwa anatoa msanii huyo Lavalava, ambaye kwa hivi sasa anajitegemea yeye mwenyewe akiwa chini ya The Bite Gang ambayo ni gang lenyewe ambalo analimiliki yeye mwenyewe. Lavalava ameamua kuandika hivi ni kutokana na upepo kuwa tofauti kufuatia matamko mbalimbali ambayo yalianzishwa na Baba Levo kuhusiana na ngoma ambayo ni ya Power, ngoma ya kwake Mbosso Khan ambayo inatoka kwenye Room number 3 kuendelea kufanya vizuri baada ya kuachiwa clip mojawapo ikiwa inamuonesha Diamond Platnumz akitilia vocal kwenye ngoma hiyo, na baada ya verse hiyo kufanya vizuri zaidi kufuatia namna ambavyo Diamond aliweza kuingiza ile vocal, Baba Levo amedai kuwa wanahitaji kurudishiwa vocal lao ambalo linaendelea kufanya vizuri. Sasa kutokana na mvutano ambao umeendelea hivi sasa kwenye Insta story ya Diamond Platnumz lakini pia Mbosso Khan, kumekuwa na majibizano mbalimbali kuhusiana na ngoma hiyo, namna ambavyo maisha yaliendelea huko WCB. Diamond alikuja akaweza kuelezea ngoma ambazo alishawahi kushiriki kwenye kumwandikia Mbosso Khan, lakini pia Mbosso Khan ngoma ambazo alishawahi kumwandikia japokuwa yeye hakuzitaja kutokana na heshima ambayo anazidi kumuonesha msanii huyo Diamond Platnumz. Kwa hiyo kumekuwa na jambo hilo na mvutano ambao umepelekea EP hii ya Lavalava kutofuatiliwa zaidi. Ndio maana tumeona Lavalava amekuja na maneno kama haya hapa akisema kuwa yeye ndiye msanii ambaye amekuwa akifanyiwa fitna zaidi pale ambapo amekuwa akiachia ngoma kama hivi alivyoachia EP, lakini watu wamebezi zaidi kufuatilia huu mzozo ambao umekuwa ukiendelea kuhusiana na ngoma ya Power ambayo ni ya kwake Mbosso Khan, na watu kuachana na kufuatilia EP ya Lavalava. Sasa bwana, kumekuwa na comment mbalimbali kuhusiana na mzozo huu kwenye page ya Lavalava, ambapo tumeona hapa Romy Jones ameweza kuandika kwamba sikia Lavalava, haufanyiwi fitna ila kazi zako sio kali kihivyo, labda na wewe usaidiwe kuandika kama wenzio ambavyo wamekuwa wakisaidiwa. Akaja aka comment Lavalava kwa kucheka. Lakini pia kuna mtu kama Cox Dawa Yao anasema mwaka huu hakuna unyonge kaka, ni vita vita, kwa hiyo inabidi kupambana, sio kwamba unaonewa wala nini. Kwa anasema EP yako ya Time ndio chanzo cha haya yote, kwa hiyo jua EP yako ni kubwa kuliko fitna hizi ambazo zimekuwa zikiendelea. Wewe una maoni gani kuhusiana na hili la Lavalava? Ni kweli je anaonewa ama kuna namna tu yeye mwenyewe anatilia huruma kama ambavyo Diamond Platnumz huwa anasema kwamba wasanii wanapotoka WCB huwa wanatia huruma sana ili kuonewa huruma na mashabiki na watu wengine kwamba kuwa wanaonewa, lakini pia na vitu vingine ambavyo vimekuwa vikiendelea. Toa komenti yako kuhusiana na hili. Je, ni kweli anaonewa au ni la yeye mwenyewe tu ameamua kujitilia huruma? Mimi naitwa Aisan, hii ni VOT Media. Usahau kucomment, kulike pamoja na kusubscribe.